Ni sakata la vibali vya uagizaji wa sukari, madai ya mbunge Luhaga Mpina kuhusu Waziri Bashe kulidanganya bunge na uamuzi wa bunge kumsimamisha Mpina vikao 15 vya bunge na kutojihusisha na shughuli zote za kibunge. Mwezi Januari na Februari 2024, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akiwa Ikulu jijini Dar es Salaam alisema serikali imetoa vibali vya kuagiza sukari tani 100,000 hadi 300,000, ikiwa ni hatua zinazolenga kupunguza uhaba wa sukari nchini na kuvilinda viwanda vya ndani. Juni 4, 2024, mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina kutoka CCM aliliambia bunge kuwa Waziri Bashe alilipotosha bunge kuhusu kampuni zilizopewa vibali vya kuagiza sukari, ambapo spika wa bunge Dr. Tulia Ackson alimpa Mpina siku 10 kuwasilisha ushahidi. Juni 14, 2024, Mpina aliwasilisha kwa spika wa bunge ushahidi wa tuhuma zake dhidi ya Bashe, lakini kabla haujafika kwa kamati ya bunge aliweka wazi kwa vyombo vya habari. Juni 18, 2024, spika wa bunge Dr. Tulia Ackson aliielekeza kamati ya haki na madaraka ya bunge kumhoji Mpina kwa madai ya kudharau kiti cha spika na bunge. Juni 24, 2024, ripoti ya kamati ya haki na madaraka ya bunge iliwasilishwa bungeni na kuonyesha kuwa Luhaga Mpina alikiuka na kudharau kiti cha spika pamoja na bunge na hivyo kupendekeza achukuliwe hatua. Lakini pia ripoti ya kamati ilionyesha baadhi ya sheria hazikufuatwa wakati wa kuagiza na kutoa vibali vya sukari ili kukabiliana na uhaba uliokuwepo wakati huo. Hata hivyo, bunge liliidhinisha adhabu ya kumfungia Luhaga Mpina kuhudhuria vikao 15 vya bunge na kutojihusisha na shughuli zote za kibunge kwa wakati wote akiwa kwenye adhabu.